Order, members, order. You are just from the floor right now.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, wabunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ndio Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1, kwa hii mambo ya Esther Passaris, oh, mimi sijawahi ona women rep mwenye anafanya kazi kama Passaris. Huyo mama anafanya kazi sana, na mimi nashangaa na Wakenya. Unapata mwanaume amesimama Jacaranda anaongea kwa Passaris mpaka mishipa zinatoka kwa shingo zinataka kupasuka, na yeye ni mwanaume. Hata Passaris akitoka kwa hiyo kiti, yeye hawezi kalia. Sasa kama wewe huwezi kalia, siwache mwenye amekalia kule, kwa sababu hii serikali ya Kenya ni ya ukipata kula. Wakina nani, yani Waiguru walikimbia na pesa hapa gunia gunia, hiyo hamuongeleangi. Hii ya Pastor Passaris kidogo, hii ndio mnaongelea. Na Esther Passaris anafanya kazi kwa sababu gani? Ukiona watu wanamuongelea wengi, watu wanaongeanga wengi wenye wapewi nini handout. Watu wa handout ndio wanapiga Passaris. Passaris anafanya kazi kwa sababu alichaguliwa simamia wa mama. Mimi si mama, Passaris anifanyie kazi. Kwa hivyo Passaris anafanya kazi. Hao wenye wanasema Passaris hafanyi kazi, kama Passaris anaweza ita Raila baba, then Passaris ako sawa. Mimi mtu yeyote tu anaweza itika aite Raila baba, huyo mtu ako sawa, hata kama hafanyi kazi ako sawa. Kwa hivyo Passaris, wewe endelea kuita Raila baba. Hiyo ingine Raila the Holy Spirit atakufanyia, atakupigia kura. Sisi bora tu unaita Raila baba, kura yako itajaa. Na raundi Esther Passaris ako na Raila na ako na Ruto. My friend, hata nyinyi wote wenye mko hapa mujisanye, muende mpigie opponent wa Passaris. Passaris atatangazwa kwa sababu serikali itakuwa inaleta kura yake. Nyinyi mtakuwa mnapiga kura yenu na kunya mwenye analinda. Point number 2. Oh, mimi niliwaambia 2027 Ruto atakuwa amesimama kwa debe peke yake, na mkasema ati yo Ruto must go. My friend, nataka niwaambie Ruto hawezi enda. Mtu mwenye anafaa kuenda ni Rigathi Gachagua. Huyo mtu mmoja ndiye anafaa kuenda. Sisi Kenya, Raila alituambia watu wangu, kama mnanipenda, munipende na watu wangu na vitu zangu zote. Kwa hiyo mimi napenda Raila na napenda mtu yake ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Na napenda mtu yake ambaye anaitwa Kithure Kindiki. Huyo ndio kingpin ya Mount Kenya. Hiyo mambo mengine ya kusema ati Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ndiye alitukona. Wakati Raila anafaa kutangazwa president, yeye anakunyisha mzee pombe. Ala mtu aniambia ati huyo ndio kingpin. Kingpin ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ndio tumeona kazi yake. Alisimamia Ruto Hague, Ruto akatoka. Amekuja hapa Kenya akakuwa lawyer wa Ruto. Ruto akawin kesi ya president. Sasa deputy president, kazi inachapwa bila taratibu, bila shida. Unga imefika 95. Barabara wewe ukulagi ugali unataka kuuliza bei ya unga.
Githurai, Githurai.
Githurai si unga 95. Wewe unataka kujua bei ya unga na wewe unakula mokimo.
Hata Kariakoo, hata Kariakoo.
Order, order, members, order, boss.
Mr. Speaker, mtu asisimame hapa Jacaranda anauliza William Samoei Ruto bei ya unga. Sasa hivi mvua inanyesha nyumbani. Sasa hivi watu wanalima. Wewe kwa Jacaranda unaongelesha microphone. Unaongelesha Ruto unamuuliza bei ya unga. Ukitaka kuuliza bei ya unga, enda ulime nyumbani utuambie wewe umetoa gunia ngapi yenye unaweza uzia serikali. Sasa tunasimama Jacaranda ati Ruto must go, bei ya unga ni mingi. Wewe umechangia nini kwa economy ya Kenya? Mr. Speaker, mimi nikitaka kuongelea hii mambo ya Orengo, kuna Mkamba mwingine nimesikia amekuja hapa na ameongea ati Ukambani kuna maendeleo kushinda Nyanza. Hiyo ndio kitu ambayo imenikasirisha sana leo, ati kuliko Siaya. Mr. Speaker, nataka niwaambie hivi, sasa hivi venye tunaongea, Kalonzo Musyoka ako na homa. Barabara ya kwenda kwao ni vumbi, ya kwenda kwake kwa bongo ni vumbi, na amekuwa deputy president. Ukambani huwezi compare na Siaya. Ukambani mahali bado wakati wa njaa wasichana wanabebwa na lori wanaenda kuuzwa Nyanza na mahindi gunia moja, unasema ati kuna development kuliko Siaya. Ukambani mahali wanawake bado wanachemsha nini supu ya maembe ndio wanakunywa, unasema iko development kuliko Siaya. Ukambani hapo, Ukambani mahali mbuzi ikiona nini matawi inaanguka chini inaanza kulia, nataka hiyo miti ianguke ikule. Hao ndio wanasema ati kuna development. Ukambani hapa mahali watu wana fence boma na miba.
Hapa hapa Ukambani, mahali mtu anakula dengu ndio breakfast, ndio lunch, ndio chai. Ukambani Wakamba wanakula dengu, anapika anakunywa hivi kama uji, hiyo ndio chai na ndio lunch na ndio supper. Ati Mkamba anasema ati Ukambani kuna development kushinda Siaya. Siaya mahali Lake Victoria imezunguka hivi, unakula unatoa samaki unakula saa hiyo. Una compare na Ukambani mahali wasichana wanauzwa wakati wa njaa. My friend, umejua de Mkamba akitoka nyumbani akuja Nairobi, anaambiwa msichana yetu, ujue wewe ndio umebeba shamba yetu, sisi tuko tuna title deed. Kwa hiyo msichana atumie akili yake. Kila pesa yenye anapata anatumia mama yake. Ati muda anakuja kusema hapa Ukambani iko na pesa. My friend, mimi nataka kusema hivi. Kama kuna msichana mnaweza shindana kutongoza, ni demu Mjaluo ama Mluhya. Mkamba mwezi shindana kutongoza. Msichana ni bibi ya community. Ukikatia anakupea venye umeitisha. Ukitisha saa 8 saa hiyo, saa 8 na 15 usha win dem. Ala mtu anasema ati Ukambani kuna development. Ukambani gani hiyo mnaongelea? Ukambani gani yenye fence, mtu ana fence boma na dengu? Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Ukitaka demu cheap Kenya mwenye anakatiwa na 10 bob ya madondo ni hao Wakamba. Kama Kalonzo mwenyewe ndiye alileta shida Ukambani. Alipata deputy president, badala jengee Wakamba dambu ya maji. Yeye akaenda akajenga jela. Jela sasa imejaa Wakamba, Wabukusu na Wajaluo. Yeye Wakamba bwana oya, wewe ndio Mkamba peke yako hapa.
We.
Bwana we Chalo.
Kuwa na order. Sawa sawa. Asante sana Mr. Speaker. Nadhani kwa sababu ya muda nitaenda tu direct kwa mada yenye inanihusu. Sitaki kuongea mambo ya Orengo, juu sijui mambo yake sana. So Mr. Speaker, mimi nataka kwenda direct kwa mambo ya women rep. Mimi naishi hapa Nairobi, nafanya kazi Nairobi. Nimezaliwa pale Murang'a, nimeona pale Kirinyaga.
We mzee, mzee. Hebu toka hapo.
Kwa hivyo nataka kuongea mambo ya women rep watatu. Wa kwanza ni wa penye nimezaliwa pale Murang'a. Kama kuna kiti ambayo ni vacant, tulichagua mtu bure kabisa, ni women rep wa Murang'a. Women rep wa Murang'a place kuna cash crop, kuna hewa mzuri ya ukulima, anakuja anatoa mahindi ya relief yenye inafaa ikapeanwa Turkana, anatoa marago ya relief, anapeleka Ukamba, anapeleka kwetu Murang'a. Sisi watu wa Murang'a tunauliza huyo women rep wetu, pesa ya GAF tungetaka kujua ama ndio inapeananga chakula ya relief, kwa sababu sisi watu wa Murang'a tunajua kulima. The only thing we needed is fertilizer and good policies za kusupport wa mama wetu. Kwa hiyo tumemalizana na yeye, huyo ni bure, tuwezi ongelea mambo yake sana. Tuende pahali ambapo nimeona nimetoa bibi, nafurahia sana pale Kirinyaga tuko na msichana mdogo ambaye ni women rep pale, Wakili Njeri. Kama kuna mahali ambapo unaona pesa ya GAF imefanya kazi ni pale Kirinyaga County. Na Mr. Speaker, wale watu ambao wako hapa, kama umewahi tembea pale Kirinyaga utaona kusema kweli pale Kirinyaga pesa ya GAF imefanya kazi, na tunashukuru sana, na tungeomba wamama women rep wote waende benchmarking pale waweze kusaidia kina mama wenzao na vijana, kwa sababu hii kiti ya women rep inafaa ikuwe inapiga affirmative, ina streamline mambo ya wanawake na vijana. Tukikuja hapa Nairobi, nitakubaliana na majority of the members ambao wamesema kama kuna kiti ambayo iko vacant ni hii kiti ya Nairobi. Hii kiti ya Nairobi tunachagua ma slay queen, tunachagua ma flower girls, wanaingia pale, wana relax, wanakula pesa yetu, wanamaliza. Hapa Nairobi hatujaona chenye pesa ya GAF imefanya, na mimi siogopi nikisema hivyo. Nimekuwa nikifanya kazi na youth groups, nimekuwa nikifanya kazi na women groups na sijaona any impact pale. Kwa hivyo tunakubaliana na nakubali member ambaye aliongea hapa before mimi akisema kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kusimama kiti ya women rep, kuna kiti kwa hapa vacant, akuja tutampea. Na nasema asanti sana, leo tumekuwa na maombi hapa Jacaranda na ni kama maombi yetu imejibiwa. Kuna mrembo mzuri sana, very young, brilliant, ambaye ni wakili, anaitwa wakili John Mora. Anaomba hiyo kiti kwa heshima kubwa, akuje aonyeshe venye kazi inapangangwa. Asanteni sana, mnapoendelea kuconsider hiyo kiti ya women rep, naombea Mora kura na nitamleta hapa kwa bunge pia waongeleshe. Asante sana Mr.
Asante sana, asante sana.
Speaker. Nakuja.